Simba haijaferi. Kuferi kwa Simba maana yake moja, kuisha kwa mashindano. Kufeli kwa Simba maana yake kuonekana mechi zilizobaki mbele, vyovyote atakavyofanya hawezi kufikia pointi ambazo wale ambao wanaongoza nini kwenye makundi. Lakini hakuna hesabu ambayo sasa hivi inaweza kumkataa Simba asende robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lazima nikiri mbele ya kamera, hatukuanza vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini hiyo ndio asili yetu. Nikupe kumbukumbu ndogo tu. Baada ya kusurvive muda mrefu, mwaka wa kwanza Simba tunaingia robo finali, tunamfunga Mkana Red Devils ya Zambia goli 3-1 aggregate. Tumeanza kucheza kwao, tumefungwa goli 2-1. Goli ilipatikana kwa njia ya penalty, anafanywa Siza Kichuya. Mechi ya marudiano tunakuja Dar es Salaam, dakika 14 inapigwa cross, Bwali anakwenda kuipiga kichwa 1-0. Chukua moja ya kule, mbili za kule na moja hapa, inakuwa ngapi? 3. Sio? Tunakwenda half time. Goli la kwanza lafunga mtu mmoja Jonas Gerald Mkude nungunungu. Ndugu yangu Mbaraka Mpenja analalamika, anamwambia Alan Chibwe, unaweza ukakatiza mbavu, achana nayo. Dakika ya 90 hakuna Mtanzania aliamini kwamba leo Simba anafuzu kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Clatous Chota Chama anapokea pasi kutoka kwa Hassan Dilunga HD. Mpenja analalamika, mmeona kama mimi? Nani alisema Simba hawaendi? Siku zote Simba tunapokwenda robo finali tunapita njia ngumu. Ukiondoa na Mkana Red Devils, mwaka uliofuata tunakwenda robo finali tunacheza na AS Vita ile ya moto ya Ibenge hiyo. Tena nikwambie kitu kimoja, ile wakati tunafuzu tunaongoza kundi ambalo kundi lile kama utakumbuka kuna Al Ahly, kuna AS Vita, hapa kati nakumbuka kulikuwa na ASEC kama kumbukumbu nataka vizuri, na Simba Sports. Simba anakwenda kuongoza kundi. Kundi hilo anaongoza wakati huo ndio kuna kocha bora katika bara la Afrika Pitso Mosimane anayefundisha Al Ahly. Si unanipata vizuri? Kuna kocha bora wa Afrika Mashariki na Kati au Afrika Ibenge anafundisha AS Vita. Ndio mwaka ambao sisi tumeingia kichwa kichwa kwanza. Tumekwenda zetu kule Kongo tukachezea 5, tukaenda zetu Misri tukachezea ngapi? Watu wakasema Simba ameisha mechi mbili kazusu goli 2. Tulikwenda robo finali, tukwenda? Tulikwenda. This is football. Lakini kwa moyo, kutamkwa kwa ulimi, hatujaanza vizuri. Lakini tunakwenda kucheza finali tarehe 19 siku ya Jumanne.
Fainali gani hiyo?
Hii maana yake ni nini? Tunapokwenda kucheza na Wydad, Simba tunasema ile ni finali. Maana yake tukifanya vizuri tunatengeneza matumaini ya kwenda robo, hatukufanya vizuri tunakata maisha yetu ya kuelekea robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana Benchika anawaambia wana Simba, naamini nyinyi mlikuwa mashahidi katika uwanja International Airport. Benchika aliposema wana Simba njoeni, tunakwenda kucheza finali ya kwanza katika uwanja Benjamin Mkapa. Na naamini wana Simba tunakwenda, tunamwambia Benchika tunakwenda kutimiza majukumu yetu 100%, na wao waende wakatimize majukumu yao 100%. Naamini kwamba management ikaenda kutimiza majukumu yao, sisi mashabiki tukaenda kutimiza majukumu yetu, wachezaji pamoja na technical bench wakaenda kutimiza majukumu yao. Simba robo finali tunakwenda katika uwepesi kana kwamba umekaa nyumbani unapiga mchele wako na changu au kole kole.
Simba robo fainali inakwenda. Benchika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca pale Marrakech. Watu waliona mpira ulitembea sana. Maneno yakaanza kusema ya kwamba Simba hii imeanza kubadilika kutokana na mchezo ule ambao Simba walicheza, japokuwa mlipoteza kwa kufungwa bao 1-0. Hivi ukiangalia hizi siku chache za Benchika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, unaona nini?
Ni mwalimu bora. Hili hakuna mtu ambaye anaweza kubisha. Kabla ya kuja Simba, Benchika ameonyesha ubora wake katika mpira katika bara la Afrika. Nisikilize vizuri hapa ili watazamaji wako na wasikilizaji wako wapate kitu kutoka kwangu. Tuna nchi 54 wanachama wa CAF. Nchi 54 unapokwenda kwenye mashindano ya AFCON, maana yake unakwenda na makocha 54, maana yake kila nchi anatoka kocha huyu mmoja, ambao katika kinyang'anyiro kocha bora kutoka kwenye hizo timu za taifa wametoka walimu wawili.
Mwalimu mmoja yule Morocco, mmoja Mkameruni Arusise. Kwenye nchi 54 ukiachia timu ya taifa kuna vitu vinaitwa vilabu. Ukipiga hesabu ndogo tu, kila klabu ya Afrika katika nchi 54 iwe na timu 16, unapata zaidi ya timu 810. Kwenye timu 810 katika kinyang'anyiro cha kocha bora ameonekana kocha mmoja ambaye ni nani? Benchikha. Kocha huyu mmoja aliyechukua kwenye vilabu amekwenda kukutana na kocha ambaye ametoka katika timu za taifa. Si unaipata vizuri? Ametoka kwenye timu nini? Za taifa. Matokeo yake ilivyokwenda kupigwa kula, mwalimu wa Morocco kwa sababu alipeleka timu yake ya taifa nusu fainali akaonekana kwa kocha bora. Manake hapo peke yake inakuonyesha namna Benchikha alivyokuwa na ubora. Maana yangu nini? Ukichukua timu zaidi ya 800, makocha wa 810 ambao kila mmoja ametoka kwenye vilabu. Ukichukua 56 zaidi huku unakwenda kupata makocha 900 au 1000. Alafu tatu bora Benchikha yumo. Benchikha bora sio bora? Na ndio maana nikasema wana Simba wameumia na matokeo yaliyotokea kwa sababu hakuna mshabiki anayekubaliana na matokeo ya kufungwa. Lakini wamefarajika baada ya kuona timu yao imebadilika kwenye performance.
Kisugu, wapo wanakuambia kwamba kocha Simba wamepata, lakini watakao waangusha ni wachezaji. Kocha mzuri, lakini wachezaji shughuli hakuna. Na inaelezwa kwamba kocha, kuna baadhi ya wachezaji tayari ambao hataendelea nao, anahitaji wachezaji wapya dirisha dogo. Vipi hiyo kauli, baadhi ya watu wanaokuambia hivyo kwamba Simba kocha wamepata, lakini wachezaji shughuli hakuna?
Kauli za mitizamo. Kauli za mitazamo.
Lakini unaiona hiyo kweli?
Kauli za mitizamo ambayo mimi siwezi kumjibia mtazamo wa mtu. Ninachojua mimi na kuizungumza kwamba Simba wamepata mwalimu bora. Si ndio? Ninachojua mimi Simba wamepata wachezaji bora.
Lakini kuna wachezaji wanalalamikiwa Kisugu, live live tunaona
David Beckham, ndugu yangu Messi, Cristiano Ronaldo pia wanalalamikiwa na watu. Hayuko mwanadamu anaweza kukubalika na watu wote duniani. Sio, umeelewa vizuri? Hayuko watu wote wanaweza kukubalika duniani. Kazi ya mwalimu ni kufundisha, kumfundisha mchezaji aliyemkuta kwenye nini? Kwenye timu. Kwa hiyo kama kuna mtu eti analalamika wachezaji wa Simba hawana, hayo ni maneno yake. Sio? Lakini mimi naamini kwamba klabu ile usajili wachezaji wazuri Simba Sports.
Lakini Kisugu, hii huwa ni kama vile unakwenda sasa unabadilika. Unakumbuka kipindi nimetoka sare na Namungo, sare ya goli 1-1 pale pale uwanja wa Uhuru, mimi mwenyewe nikiwepo, ulisema kwamba wachezaji inabidi wajitathmini, wajitume. Ukaja mchezo dhidi ya mtani wako kala goli 5, ukasema pia wachezaji wajitume, pengine labda wajitumi zaidi. Na hichi ambacho kinasemwa na watu kwamba nani, kwa mashabiki wengine kwamba Simba ina kocha mzuri, lakini pengine wachezaji wa Simba wanaweza kuiangusha. Huoni kama yanaendana na maneno yako ya nyuma ambayo uliwahi kuwasema kwamba wachezaji wa Simba kuna kitu wanapungukiwa?
Unajua kwenye football kuna kitu kinaitwa spirit ya uchezaji. Spirit ya uchezaji na uzuri wa wachezaji ni vitu viwili tofauti. Mchezaji anaweza akawa mzuri lakini akakosa spirit siku ya mechi. Katika neno la Kiswahili mnasema upambanaji. Si umeelewa vizuri? Mimi nilichokuwa nakizungumza na nitaendelea kukizungumza endapo nitaona kama kuna mechi ambayo wachezaji wa Simba hawakucheza kwenye spirit, nitasema leo wachezaji wa Simba hawakucheza kwenye spirit. Lakini kabla kuniuliza swali hili, mwandishi pia na wewe unatakiwa ujiulize, kwenye football kuna kitu kinaitwa kuprocess mpira. Maana yake nini? Maana yake nakwenda kutoa tathmini timu yenu ilichezaje kwenye mechi hii, na ndio maana huyu atakuwa na 51, huyu atakuwa na 49, si ndio? Maana yake mwenye 51 alicheza vizuri kuliko nani? 49. Sasa mtu akisema jamani, 51 alicheza vizuri kuliko 49, alikuwa amekosea. Lakini huyu aliocheza 51 iko mechi atacheza yeye atapata 60, aliyecheza naye alipata nini? 30. Watu watasema kwamba leo amepambana, amecheza vizuri, ametoka kwenye 41 amekwenda kwenye 64. Kwa hiyo mimi nilizungumza kwenye spirit ya upambanaji wa wachezaji.
walikuwa hawapambani.
Mechi zile mbili upambanaji ulikuwa uko slow. This is football. Kwenye mpira ni vitu ambavyo vinatokea. Tumeona vizuri. Kwa hiyo mimi nilizungumza na nitaendelea kuzungumza endapo nitakapoona upambanaji juu ya hiyo mechi haupo.
Kwani wachezaji wa Simba wanahitaji kupambana, wanahitaji kuonyesha kile kiwango chao ambacho kimewafanya wasajiliwe Simba?
Moja kilichowasababisha wasajiliwe Simba, namna ya upambanaji wao na ubora wao. Maana yake kuna ubora wa mchezaji na kuna kupambana siku ya nini? Ya mechi. Unaweza mchezaji ukamsajili akawa bora, lakini siku ya mechi akawa kucheza nini? Hakucheza vizuri, si ndio? Lakini siku ile ambaye hakucheza vizuri, hivi tukae mbele ya kamera tumwambie leo umecheza vizuri? Inawezekana?
Tutamwambia kwamba leo mzee, ni kweli kucheza vizuri, tunaamini kwamba kazi yako ilikuwa mbaya siku kazini.